Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania oye! Taifa Stars oye! Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imeyapata kwenye mashindano haya ya CHAN. Tumefanikiwa kuingia robo fainali tukiwa tunaongoza kundi letu tukiwa na pointi 10, na sasa tunakwenda kucheza dhidi ya Morocco katika robo fainali. Nawashukuru sana wachezaji, benchi la ufundi, shirikisho la kandanda Tanzania TFF na wadau wote ambao wameshirikiana nasi kwenye safari hii ya kuifikisha Taifa Stars leo ilipofika leo. Kwa muktadha wa tukio la leo, kwa niaba ya serikali, na nikisema kwa niaba ya serikali, kiongozi mkuu wa serikali ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunaomba kuwashukuru benki ya NMB kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ya kuhakikisha Tanzania inang'ara katika michezo, Tanzania inang'ara katika CHAN na Tanzania inang'ara katika AFCON. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, kwenye timu ya taifa, na tungependa kuona matokeo makubwa kutokana na uwekezaji huu mkubwa. Naomba kuchukua nafasi hii pamoja na kuwashukuru benki ya NMB kwa kutuchangia shilingi milioni 30, milioni 20 kwa ajili ya kununua tiketi za mashabiki na shilingi milioni 10 zawadi kwa wachezaji. Kuwaomba wadau wengine wote, linakuja nyumbani litakuwa ni la Watanzania wote. Ushindi ama ubingwa katika CHAN utakuwa ni ushindi na ubingwa kwa Watanzania wote. Naomba kutoa wito kwa wadau mbalimbali, tujitokeze kuichangia timu yetu, na wakati ni sasa na sio wakati mwingine. Fursa hii imetokea kwa mara ya kwanza. Tanzania haijawahi kupata mafanikio makubwa kwenye mashindano makubwa kama haya ya CHAN, na tunakwenda kwenye AFCON. Kwa hivyo ndugu zangu wadau mbalimbali, kama ambavyo NMB wameonyesha njia, naomba kutoa wito watu wengine wengi zaidi tujitokeze. Yanayotokea kwa wenzetu na ahadi ambazo timu za wenzetu zimezipata kutoka kwa wadau mbalimbali, wote mnazisikia. Zile fedha zinachangiwa na watu wote, sio jukumu la Mheshimiwa Rais peke yake, ni jukumu letu sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe na wadau wengine, kampuni zingine, benki zingine, kila mmoja ajitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuichangie Taifa Stars. Lakini kwa Watanzania wote, robo fainali tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, uwanja wa Benjamin Mkapa. Njooni tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Nataka niwahakikishie NMB leo wamenunua tiketi 10,000. Wako wadau wengine watajitokeza karibuni, tutawajulisha wananunua tiketi. Lakini na kwa wananchi na nyie endeleeni kununua tiketi. Siku hiyo tarehe 22 tukifika, uwanja ujae. Tuishangilie Taifa Stars kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uwezo wa kuwafunga Morocco tunao, uwezo wa kubeba kombe hili la CHAN tunao, na tukifanya hivyo tutakuwa tumetengeneza historia kubwa zaidi na tutajitengenezea safari nzuri ya kuelekea AFCON. Nawaombeni sana Watanzania, kwenye mechi mbili tatu zilizopita hatujawa na rekodi nzuri sana ya mahudhurio, na hiki kitu kina madhara, sio kitu kidogo, kina madhara, kwa sababu wenzetu shirikisho la kandanda Afrika wanapopima utayari wa nchi kuwa mwenyeji wa mashindano, kigezo cha mashabiki kuwepo uwanjani ni kigezo muhimu sana. Kwa kama tutakuwa hatuji uwanjani, maanake tutaonekana tumeletewa tukio ambalo sisi wenyewe hatulipi umuhimu. Sasa serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo hili, na mimi nataka niwaambieni Watanzania, sio swala la kujifurahisha tu na kucheza tu. Mashindano haya yana faida nyingi ambazo kila mtu zinamgusa. Leo hii watu wanaokuja Tanzania wanalala kwenye mahoteli yetu,